Rudia kiongozi.
Mimi nasema ya kwamba enough is enough.
Yes.
Kama hii nchi imeshinda Ruto na Gachagua, then mimi naambia wajeshi kwa kampu ambayo muko, naambia Omolo na wale wa nini, my friend, chukueni nchi tukae kwa mkono yenu mpaka tutengeneze uchaguzi ingine.
Yes. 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 Yes.
Na hiyo ndio Afrika itafuata hiyo njia. Unajua watu wanafikiri ni mchezo. Hiyo kitu imeanza hapa nini, itaingia Nigeria, iingie hata hapa Uganda. Hata hii Kenya tumeona ya kwamba tumechoka. Haiwezi kuwa ya kwamba eti mtu atuongoza vibaya, sasa hii amebadilisha kuvaa, anavaa kama Mobutu Sese Seko ile to dictate. My friend, Ruto lazima ajue ya kwamba hata uvae kama Mobutu Sese Seko hapa Kenya hatutakuogopa. Either tuheshimiane ama kila mtu akae na heshima yake. Ni kweli si kweli?
Kweli kiongozi.
Na mimi nasema hivi, my friend William Samoei Ruto, hautakuwa wa kwanza kukuwa president Kenya hii kutoka kwa jamii ya Kalenjin, na hautakuwa ya mwisho. Saa zile unaongoza vibaya, ujue mtoto wako Salina ama Nick Ruto atatafuta uongozi. Ujue kina Kipchumba Murkomen na kina Sudi na nani watatafuta uongozi Kenya hii. Na the moment unaona ya kwamba una deal na hizi tribes zingine, mkisema hii kampuni hii Kenya ni kampuni yenu, then mjue ya kwamba mnaweka tribes zenyu kwa hali hatari, kwa sababu hakuna mtu atakubali mpate hiyo uongozi haraka. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Mnaweza ona Raila Odinga ni mjinga. Raila Odinga si mjinga. Raila ni mkarimu. Raila anapenda hii nchi. Ingekuwa ni mimi Gaucho, Ruto tungefesiana na wewe head on. Mimi tungefesiana na wewe head on.
Kabisa mwambie.
Kwa sababu ile ya zamani hata sasa hivi uongozi ilibadilishwa, watu wanapiga kura. Enzi ya Biblia wakina David walikuwa wanaibia na vita Uhuru Park. Nani amechinja wenzake sana ndiye anachukua uongozi. Mimi tungepambana na wewe na Gachagua, hiyo koti yake kubwa ingeraruka kama anaingia Uganda.
Mwambie.
Wanabunge ria. Wanabunge TV. Wanabunge tialala. Mimi nilisema mimi wale.